Bwana, dunia ina maajabu mengi na dunia ina mambo mengi ambayo yanaendelea kuwepo na kuzungumzwa. Katika hili ambalo linaendelea kuwashangaza ama limeibua mjadala mzito katika vichwa vya watu, ikiwa ni baada ya daktari wa uzazi Dr. Nisha Verma kutia fora kama si kuleta gumzo kwa majibu yake ya ajabu ambayo alishindwa kuweka wazi kwamba wanaume wanaweza kupata mimba. Hello. Karibu sana hapa 69 Media TZ, mimi ni Sami Baby nikujuze hili ambalo linaendelea huko mtandao. Daktari huyu bwana alikataa ama kushindwa kabisa kutoa jibu la moja kwa moja kwa kuulizwa kama wanaume wanaweza kupata mimba. Swali hili liliulizwa na Senator Ashley Moody na kisha Senator Josh wakati wa kusikilizwa kwa Senate kuhusu swala la utoaji mimba ama abortion. Sasa wakati wa kikao cha kamati ya mswada ulioitwa kulinda wanawake kufichua hatari za dawa za kuua mimba kwa kemikali, sasa Senator Hawley alimuuliza Dr. Verma, bwana, je, unafikiri wanaume wanaweza kupata mimba? Akitoa mfano wa jibu lake kwa swali lile lile alouliza Senator Moody. Lakini badala ya jibu la ndio au hapana, hili ndio ambalo liliweka watu midomo wazi. Dr. Verma bwana alisema, nina sita kujibu kwa sababu sikuelewa mazungumzo yalivyokuwa na lengo gani ama swali hili lilikuwa linamaanisha nini, akiongeza kuwa mimi kuwahudumia ama huwa nawahudumia wagonjwa wenye utambulisho tofauti. Lakini pia mbali na hilo, Senator akaendelea kukandamiza na kumjibu kwamba lengo ni dhima ya ukweli kwa wa kibiolojia, ili ni kuhusu sayansi na ushahidi. Lakini pia inabidi swali hili liweze kujibiwa. Je, wanaume wanaweza kupata mimba? Hatari. Lakini mbali na hilo, Dr. Nisha Verma, daktari wa uzazi, aliweza kujibu kuwa sayansi na ushahidi unapaswa kuongoza dawa ama utabibu, lakini pia nadhani maswali ya ndio au hapana kama haya ni zana za kisiasa. Na mbali na hilo, watu wakaanza kuweka sintofahamu kuhusiana na maoni mengi mtandaoni kuhusu tukio hili zima la mahojiano daktari huyu mbele ya seneta. Hakika watu wakasema kwamba inatia hasira na kukerwa na majibu daktari huyu pamoja na uhalisia wa kibiolojia kuwa wazi. Mvutano kati ya seneta na Dr. Verma haukuzaa jibu kabisa. Na tukio hili la daktari huyu kushindwa kujibu swali rahisi kabisa limezua hasira kwa watu wengi duniani, wakioji uhalali wa leseni yake kama daktari na utimamu wa akili zake. Wengi wanamuona ni mjinga asiye na akili na hapaswi kushikilia leseni yake ya kitabibu. Kwa kifupi tu bwana, nikujuze kwamba Dr. Nisha Verma, daktari wa uzazi aliyeidhinishwa na bodi na alimaliza shahada yake ya kwanza katika masomo ya biolojia na shahada yake ya matibabu katika chuo kikuu cha North Carolina, na baadaye akapata shahada ya uzamili katika afya ya umma kutoka chuo kikuu cha Emory. Na hayo ndio maajabu yaliyozuka ama jambo ambalo limezua taharuki mitandaoni na kuzua gumzo baada ya daktari mwenye vyeti ambapo pia vina ubora wake kushindwa kujibu kuhusiana na swali hili la kweli mwanaume anaweza kupata mimba. Nimekusogezea hili hapa kama ulikuwa ufahamu. Mimi ni Sami Baby na hii ni 69 Media TZ. Subscribe, comment, like na kushare drop comment yako hapa, itakuwa ni muhimu sana kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea na imezua gumzo huko mitandao. Lakini pia 69 Media TZ kule Instagram, TikTok, YouTube, Facebook pia tunapatikana kwa uzuri kabisa. Mimi hapa ni Sami Baby, nipate kule hapilisha 02 kule Instagram na kumetisha vibaya vibaya sana. Mwanangu, bado niko na wewe yani kukusogezea story fulani hivi ambazo zina trend mitandao ndani na nje ya Tanzania.